الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تعالى: أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Anasema Allah tabaraka wa taala kuanzia aya 53, baada ya kuelezea tabia walizonazo Mayahudi, tabia mbaya na husda walizonazo na mbinu wanazozifanya za kutaka kuwapotosha watu na kuuficha ukweli. Allah tabaraka wa taala anatuambia am lahum nasibun min almulki, hivi wana wao sehemu katika ufalme? Na hii ni istifhamu inkar, istifhamu inkar, yani swali lilikuwa katika sura au kukanusha kulikokuja katika sura ya swali, kama anauliza, lakini lengo lake ni kukanusha kwamba wao hawana ufalme. Am lahum nasibun min almulki, hivi wao wana sehemu, wana nasibu ya ufalme? Fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira, kwa hiyo hawawapi watu kitu chochote. Naqira maana yake lilikusudiwa hapa ni tundu inayopatikana katika koko ya tende. Naqir. Ibn Kathir yeye anasema an-naqir wa huwa an-nuqta allati fi an-nawa, ni nukta ile ambayo iko katika koko ya tende, inakusudiwa tundu ile katika koko ya tende. Jana tulisoma fatila, wala yudhlamuna fatila. Fatila ni kitu kinachokuwa katikati au uzi unaopatikana katikati ya mpasuko wa koko ya tende. Sasa anasema Allah, hivi wao wana ufalme, sehemu katika ufalme, kwa hiyo hawawapi watu japokuwa naqir, yani japokuwa tundu iliyopo katika koko ya tende, yani kwa maana kwamba wao ndio wenye kumiliki kila kitu, kwa hiyo wana mamlaka ya kugawa vile wanavyotaka wao. Na aya hii inafanana na aya nyingine katika suratu katika aya katika Qur'an, Allah akizungumzia ubakhili wa watu ulivyo, kwamba hawa ni watu mabakhili, na kwa ubakhili wao hawako tayari kutoa japokuwa kitu kidogo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masuala ya ugawaji na umiliki wa hazina za vitu akaubakisha kwake, kwa sababu lau kwamba watu ndio wangekuwa wamepewa mamlaka ya kugaia watu, basi wengine wasingepata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul law antum tamlikuna khazaina rahmata rabbi la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura, katika suratul Isra.
Lau kwamba nyinyi mngekuwa mnamiliki hazina za rehema ya Mola wangu, nyinyi ndio mnaomiliki riziki, basi mngeizuia kwa kuogopea kutoa, kwa sababu mwanadamu ni mchoyo. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmata rabbi la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Mwanadamu ni mchoyo na mwanadamu ni bakhili, hataki kutoa. Kwa hiyo hivi hawa wenye kufanya mambo haya, hawa Mayahudi wenye hasadi ya sampuli hii, lau kwamba wangekuwa wao na sehemu katika ufalme, kweli wangetoa? Kwa maana kwamba wasingetoa kitu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, au wanawafanyia hasadi watu au wanawahusudu watu kwa yale waliopewa wao. Am yahsuduna an-nasa, au wanawahusudu watu ala ma atahum Allahu, kwa yale aliyowapa wao Allah min fadlihi, katika fadhila zake. Aya hii Allah tabaraka wa taala ameizungumza kwa ujumla, ni amun urida bihi alkhas, imetajwa kwa ujumla lakini imekusudiwa maalum. Annas, neno nasi hapa lililotajwa hapa limetajwa kwa wingi, lakini makusudio yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, hivi wanamuhusudu Mtume Muhammad kwa yale waliopewa katika fadhila zake. Lakini Allah akataja neno annas, ala ma atahum Allahu min fadli, kwa yale ambayo Allah amewapa wao katika fadhila zake. Ibn Kathir asema am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli, yani dhalik hasaduhum an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni hasadi yao ya kumhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam ala ma razaqahu Allahu min an-nubuwati al-azima, kwa yale ambayo Allah amemruzuku katika utume mkubwa. Wamana'ahu min tasdiqihim iyyahu hasaduhum la, na kukawazuia wao kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ile hasadi yao ya kumhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, likaunihi min al-arab wa laysa min bani Israila, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokana na Waarabu na si katika Bani Israili. Wao walidhania kwamba mtume wa mwisho atakuja kutoka kwao, kwa sababu utume walikuwa wanajua kwamba atakuja mtume na zama zake zimekaribia, lakini hawakujua kwamba atakuwa ni Mwarabu. Walijua atatokana na kizazi cha Ishaq katika wana wa Ibrahim, lakini kumbe sasa ni kizazi cha Ismail katika wana wa Ibrahim. Maana Waarabu wanapitia kwa Ismail katika watoto wa Ibrahim, Waarabu wamepitia kwa Ismail na Mayahudi wamepitia kwa Ishaq. Ishaq ambaye amemzaa Yaqub, Yaqub ndiyo Israil. Israil ndiye aliyewazaa mataifa 12, watoto 12 akiwemo Nabiullahi Yusuf alayhimu salatu wassalam. Sasa wao walidhania kwamba nabii wa zama za mwisho atatoka kwenye kizazi cha Ishaq, kizazi cha Yaqub, cha wana wa Israil, lakini mambo wakawa yako tofauti. Walipogundua hilo, wakaanza hasadi zao sasa, na wakaanza kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah asema am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, hivi wanawahusudu watu kwa yale ambayo amewapa wao Allah katika fadhila zake. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba, basi sisi tumewapa wana wa Ibrahimu kitabu, walhikma, na tumewapa hikma, wa atainahum mulkan adhima, na tumewapa wao ufalme mkubwa. Allah asema tumewapa wana wa Ibrahim, yani katika asbat bani Israil alladhina hum min dhurriyyati Ibrahima, tumewapa an-nubuwa, tumewapa utume, yani tumewapa katika kizazi cha Israil ambao wao Israili ni kizazi vile vile katika kizazi cha Nabiullah Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ndiye aliyemzaa Ishaq, Ishaq ndiye aliyemzaa Yaqub, Yaqub yeye ndiyo Israil na watoto wake ndio Banu Israil, yani wana wa Israil. Alizaa watoto 12, Na akiwemo Yahudi. Na inasemekana kwamba Wayahudi wametokana na kizazi cha Yahudha ibn Yaqub, na kutoka kwake wamezaliwa manabii wengi, Nabiullahi Musa na Harun, kadhalika Yahya na Zakaria na Isa katika wana wa Israil, kadhalika Nabiullahi Daud wa Suleiman. Wote hawa wanatokana na kizazi cha Nabiullahi Yaqub, katika kizazi cha wana wa Israil. Kwa hiyo tumewapa wana wa Ibrahima kitabu, wanzalna alaihim alkutub, tumeteremsha kwa wao vitabu, wahakamu fihim as-sunan, na wakahukumu kwa sunna, wa hiya alhikma. Allah asema walhikmata, na tukawapa hikma, yani sunna. Wa atainahum mulkan adhima, na tukawapa ufalme mkubwa. Yani katika hao wana wa Israil Allah tabaraka wa taala kuna ambao aliwapa ufalme kama anavyosema Musa alayhi salatu wassalam, aliposema Allah katika suratu Al-Maida, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum udhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Nabiullahi Musa asema Allah katika Qur'ani surati Al-Maida, enyi kumbuka aliposema Musa kuwaambia watu wake, enyi jamaa zangu, idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'mata Allahi alaykum, enyi jamaa zangu ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu. Idh ja'ala fikum anbiya, alipowajalia kwenu nyinyi manabii. Na ukiangalia manabii katika Bani Israili wako wengi. Waja'alakum muluka, na akawafanya nyinyi ni wafalme. Wana wa Israeli wengi wao katika manabii na wasiokuwa manabii, kuna ambao wamepewa ufalme na kuna ambao wamepewa ufalme ambao hautopatikana kwa yoyote baada yao, kama Nabiullahi Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ufalme mkubwa Nabii Suleiman. Wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, na akakupeni nyinyi mambo mengi ambayo hakumpa yoyote katika ulimwengu. Bani Israeli wamepewa mambo mengi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Suratul Baqara utakutana na habari za wana wa Israeli zimeelezwa kwa kirefu. Kadhalika katika Suratul Maida, kadhalika ukisoma katika Surat Ali Imran kabla yake, kadhalika ukisoma Suratul A'raf, habari za wana Israeli zimetajwa kwa kirefu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafadhilisha katika mataifa, kwa mataifa ya wakati huo, kwa walimwengu waliokuwa wakiishi katika wakati huo. Wa atainahum mulkan adhima, na tukawapa wao ufalme mkubwa. Faminhum man amana bih, kuna katika wao walioamini. Ay faminhum man amana bihadha al-ita wa hadha al-in'am, dhamiri inarudi hapo, yani kuna katika wao walioamini neema hii. Faminhum man amana bi, kuna katika wao walioamini, kuamini huku kupewa na hiyo neema ya Allah tabaraka wa taala. Wa minhum man sadda anhu, na kuna ambao waliizuia au waliikataa neema hiyo, kwa maana kwamba waliikufuru. Wakafa bijahannama sa'ira, na inawatosha jahannam kuwa ndio mahali pa. Wakafa bijahannama sa'ira, na unawatosha moto wa jahannam kuwa ndio mahali pa kuchomwa, yani ndipo mahali panapowatosha. Inatosha jahannam au na jahannam inatosha kuwa ndio mahali pao. Wakafa binnari uqubatan lahum, na inatosha moto kuwa ndio adhabu yao. Ala kufrihim wa inadihim, juu ya ukafiri wao na ukaidi wao. Wa mukhalafatihim kutuba Allahi wa rusulah, na vile kukhalifiana kwao na vitabu vya Allah na mitume wake. Wakafa bijahannama sa'ira, na jahannam, moto wa jahannam ndio unaowatosha. Tosha yao ni moto wa jahannam, ikiwa wao wameneemeshwa na wamepewa neema mbalimbali alafu wakazikufuru, basi moto ndio unaowatosha. Sasa nyinyi mwamhusudu Muhammad mmoja tu kwa kuwa ametokana na Waarabu, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua, akampa utume mkubwa kwa watu wote, na akamteremshia kitabu kitukufu. Nyinyi mnamhusudu, lakini si kabla ya hapo na nyinyi wana wa Israeli mmepewa neema nyingi. Allah tabaraka wa taala amezitaja katika sehemu mbalimbali. Amewapa vitabu, amewaleta mitume kwenu nyinyi, amewafanya wengine kuwa ni wafalme. Wafaddalakum ala kathirin min alalamin, na akawafadhilisha Allah tabaraka wa taala juu ya wengi katika walimwengu. Walifanya maasiya, Allah akawaadhibu, wakaomba, wakaondoshewa na mambo mbalimbali. Allah aliwaokoa na shari ya Firaun walipokuwa wakikandamizwa katika nchi ya Masri. Akaenda Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akawatoa. Ile ni neema ya Allah tabaraka wa taala, na akawavusha bahari. Wao wakaasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu, wakaomba, wakaondolewa na mambo mbalimbali walimfanyia Nabiullahi Musa. Aliudhiwa sana, akasubiri kutokana na udhia wa wana wa Israeli. Sasa inakuwaje tena na hili pia mwalitaka, na mliponyimwa mkafanya husda tena na mkawa mnampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba walhikmata wan-nubuwa walhikmata wa atainahum mulkan azima. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema katika aya 56, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara, wale waliokufuru aya zetu basi punde watakwenda kuingia moto. Kullama nadijat juluduhum, kila zinapoiva ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia wao ngozi nyingine, liyadhuqu aladhaba, ili waendelee kuonja adhabu. Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina, kwa hakika wale ambao wamezikufuru aya zetu, saufa nuslihim nara, basi punde tutakwenda kuingiza katika moto. Kullama nadijat juluduhum, kila zinapoiva ngozi zao. Maana ngozi ya mwanadamu na moto inaliwa mara moja inakwisha. Allah tabaraka wa taala alitakuwa anaifanyia tajdidi kila baada ya muda, haraka haraka, kiungua yarudi tena, kiungua yarudi tena. Kullama nadijat juluduhum, kila zinapoiva ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia wao ngozi nyingine, liyadhuqu aladhaba, ili waendelee kuonja adhabu. Inna Allaha kana azizan hakima, kwa hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kushinda, ni mwenye hikma. Allah ni mwenye nguvu na ni mshindi, ni mwenye hikma. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale walioamini na wakatenda amali njema, sanudkhiluhum jannatin tajri tahtaha, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tutawaingiza katika mabustani au tutawaingiza katika pepo ambazo zinapita chini yake mito, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele. Yani la yabghuna anha hiwala, hakuna kuondoka na wala hawatatamani kuondoka, wataishi maisha ya milele, la mauta ba'daha, maisha ambayo hakuna kufa baada ya hapo. Lahum fiha azwajun mutahhara, watapata humo wao wanawake waliotaharishwa, min alhaidhi wannifasi waladha walakhlaqi alradhila wasifati alnaqisa. Lahum fiha azwajun mutahhara, watapata wao humo wanawake waliotaharishwa na haidhi na nifasi na udhia na tabia mbaya na sifa za upungufu, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Yani Allah atakuwa amewasafisha na kuwatakasa na kila kitu. Mujahid yasema mutahharatu min albauli walhaidhi walnukhami walbuzaq walmani walwalad, yani atakuwa ametakaswa na sifa zote za upungufu, kwa sababu watu ingia katika janna hakuna kuna haja ndogo wala haja kubwa, hakuna kamasi kwamba ngoja nifanye kamasi kidogo, hakuna makamasi huko, wala hakuna makohozi, wala hakuna kuzaana, ni maisha tu, wala hakuna kukua na kuzeeka. Umri wako ndio huo huo na maisha yako ndio hayo sasa. Na Allah kila siku Anafanya tajdidi ya neema. Neema ikitoka hii inakuja nyingine kubwa yake. Hutamani iliyopita jana, hivyo hivyo kile kinavyokuja ndivyo neema inavyozidi. Walahum fiha azwajun mutahhara, watapata wao humo wanawake waliotaharishwa. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, na tutawaingiza wao katika vivuli, yani dhillan amiqan kathira, vivuli vizito kwa chini ya miti na vivuli ambavyo havikatiki. Kama sasa ni kiangazi, jua kali hivi, hapana. Vivuli vya miti na vivuli anavyovijua Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe. Tena ghazira tayiban aniqa, vivuli ambavyo ni vizuri. Kuna miti mingine unaweza kukaa kusema moja kwenye kivuli, mara pambo amekuangukia, mara kuna sisimizi wengi, ha? Mara si kuna hiki bwana, hapa na wadudu. Sio vivuli vya kuna jannat adna au katika aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ameamua kuitengeneza pepo na kuipamba, na yeye ndiye aliyeiumba na akaipamba kwa ufundi, ufundi ambao sisi akili zetu haziwezi kufikiria, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndani ya janna kuna vitu ambavyo ma la ainu ra'at, kuna vitu ambavyo jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatar ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu kwamba kuna kitu kiko hivi. La mawdhi'u sautin fil janna khairun min ad-dunya wama fiha, ile sehemu ya kuwekea fimbo katika janna ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo nasalullah aljanna wama qaraba ilaiha min qawlin wa amal. Katika hadithi vile vile ya sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna fil janna la shajaratan yasiru ar-rakibu fi dhillaha mi'ata amin la yaqta'uha, katika pepo kuna mti ambao anaweza kutembea mtu aliyekuwa juu ya kipando, kutembea kwenye kivuli chake miaka 100, hawezi kukata, hajakivuka kivuli. Kwa hiyo ni katika adhlal, dhillan dhalila. Nasalullah aljanna wama qaraba ilaiha min qawlin wa amal. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuzitaja habari za waliokufuru, kukufuru aya zake, na kwamba wao watauingia moto, moto mkali ambao utaivisha ngozi zao na zitababuka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazibadilisha haraka ili adhabu iendelee kwa wao. Si kwamba mtu ataungua alafu maisha kadhie maisha shageuka majivu, la, kila ukiungua kuna tajdidi inapatikana, unaendelea kwenye adhabu. Baada ya kutaja habari hizo za kutisha, akazitaja habari za watu wa peponi, na nao ni wale ambao wametenda amali njema, wameamini na wakatenda amali njema, kwamba wao wataingizwa katika pepo ambazo zinapita chini yake mito. Pepo hizo ni za ukazi wa milele, hakuna kuugua huko, hakuna sijui kwamba nimepata shida hii, hakuna kutoa kamasi, hakuna sijui leo nina mafua kesho kooa. Jambo hilo halipo, bali ni pepo za ukazi wa milele, na watu wataruzukiwa azwaju mutahhara, wanawake waliotaharishwa, na Allah atawapa vivuli na mapumziko yaliyokuwa mazuri kabisa, na hakuna kutoka katika pepo. Atakayeingia ndio ameshaingia. Ama katika moto wakiingia makafiri, wakiingia na wao hawatoki, na hakuna kufa, na wala moto hauna mwisho, ila wale waliofanya maasi katika waumini wataadhibiwa kwa kadiri ya maasi yao. Allah akitaka atawatoa na atakwenda kuingiza katika janna kwa rehema yake Allah jalla jalaluhu. Naudhu billahi minan nar. Darasa hili tutakuwa imeisha leo. Inshallah kwenye darasa ya kesho tutazungumzia masala ya amana kwenye aya 58. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia suala la amana. Tutasoma aya moja, na darasa nyingine aya 59 tutasoma aya moja inayozungumzia kushikamana na kitabu na sunna, ni kurudisha mambo kwenye kitabu na sunna. Wallahu a'lam. Maswali hapo? Naam.
Mimi na Maswali mawili. Swali la kwanza, naomba niongezee maelezo kuhusiana na hii aya kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Nakumbuka katika kitabu cha Aradu ala Zanadiqa al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Mushabbiha walimuuliza swali na kwa kumtuhumu kwamba Allah tabaraka wa taala na atakuwa na wadhulumu waja wake, kwa sababu ngozi ambazo zitazobadilishwa ambazo zitakuwa ni mpya hazijamwasi Mungu, kwa hiyo inakuwaje na ziadhibu? Sasa al-Imam Ahmad bin Hanbal akalijibu. Swali langu aliko hapa, isipokuwa swali langu liko katika aya ambazo ni mutashabihati, tutazijuaje aya mutashabihati? Kwa maana mtu akiwa na shaka na aya fulani tutaita mutashabiha au kuna vigezo maalum vya kisheria?
Katika masala ya ayat mutashabihat, inawezekana tukasema zimegawanyika katika sehemu mbili kwa kuzingatia mtu. Kuna mtu baadhi ya aya kwake yeye inakuwa ni mutashabih, lakini kwa mwingine si mutashabih. Mutashabiha kwa huyu, lakini kwa yule si mutashabiha. Na maelezo haya mara nyingi yanatolewa katika aya katika sura Al-Imran au katika hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhalalu bayyinun walharamu bayyin, kwamba ziko aya au yapo mambo ambayo ni ya kutatiza, lakini sahihi ni amru nisbi, ni jambo ambalo linaweza kuchukuliwa kwa nisba fulani. Kwa huyu ikawa ni mutashabih, lakini kwa huyu si mutashabih. Lakini kwa ujumla, tukichukua maana ya ujumla, aya ambazo ni mutashabiha ni zile ambazo zimewatatiza wanawachuoni juu ya maana yake na tafsiri yake, na zikaja kauli zaidi ya moja zikawa zimewatatiza wanawachuoni juu ya maana yake. Kwa mfano aya ya alfasana au 50 alfasana, kwa hakika kwa watu wengine na baadhi ya wanawachuoni kwa wao ni mutashabih kutokana na hali ya tofauti ya tafsiri ya aya hizi, lakini sio kila aya usiyojua wewe basi ni mutashabih. Maana tukasema inaweza kuwa ni amru nisbi kwa kuzingatia watu fulani na mtu fulani, lakini kwa ujumla zile aya zilizowatatiza wanawachuoni juu ya maana yake ndio tunaweza tukaziita mutashabih. Ama kwa watu wengine wasiofahamu na wasiofuatilia kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile wasichokijua haitwi mutashabih, kile wasichokijua haitwi mutashabih, bali itazingatiwa mutashabih zile aya ambazo zimekuja na ikawa kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni na maana yake kweli ikawa inatatiza kwa wao, haiko wazi katika muradi. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Na vile vile tashabuhu katika aya inaweza ikaja kwa sababu ya kuleta shubhat, ukamletea mtu shubha kama hiyo unayoitaja. Sasa kutoweza kuijua jawabu sahihi, inawezekana ikaja tashabuhu, lakini si katika aya yenyewe, si katika dhati ya aya, ikawa tashabuhu imekujia katika upande wa shubha, na ndio maana hizo zikiitwa shubhati. Kwa mfano mtu akwambia hiyo ile swala la mubtadi ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewafanyia watu dhulma kwa kuwa ngozi iliyoadhibiwa tayari imeisha, ambayo ndio imeasi. Sasa inakuja ngozi nyingine ambayo haikuasi. Sasa kwa nini haifanyie dhulma hii? Kwa nini imeasi mpaka iadhibiwe? Sasa hii ni shubha, na ni shubha nyepesi, inaweza ikajibiwa. Kwani swali linakuja, hii ngozi yako imeasi imefanyaje? Hii ngozi ilionayo imeasi imefanyaje? Hebu elezea namna ilivyofanya maasi. Kwani wewe mathalan unapofanya mambo yako ya dhulma na mambo mengineyo, mambo ya haramu, ngozi yachangia nini katika hilo? Si dude tu limekaa. Sasa mbona yaadhibiwa? Kwa hiyo jawabu bado ibaki pale pale kwamba ni masala ya shubhat, masala ya shubhat. Naam.
La pili hapa katika badalnahu, tafsiri inaonekana kwamba ni jaddadnahu, kwa maana kufanya tajdidi. Alafu mbele kuna kitu kama vile mughayara, yani nakusudia kwamba tajdidi kwa maana yaktadhi mughayara au si lazima kwamba kwa maana ngozi lazima iwe mpya, yani ile ile ya zamani inarudishwa kuwa mpya au ni ngozi nyingine. Sababu yeye inaonekana katika majibu yake al-Imam Ahmad kana kwamba yeye anapinga kwamba si ngozi nyingine bali ni ile ile inafanywa upya, kwa maana hakuna mughayara. Sasa naona kana kwamba katika aya
Kuna kama aya, ngozi itabadilishwa italetwa nyingine tena.
naam, kwa tamko la ghairaha.
Badalnahum, wasema badalnahum juludan ghairaha, tutabadilishia wao ngozi nyingine isiyokuwa hiyo. Hapa Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema idha uhriqat juluduhum budilu juludan bidan amthalu alqaratis, itakapokuwa wameungua ngozi zao zimeungua, zitabadilishwa ngozi nyingine mpya nyeupe mfano wa karatasi. Asema hayo amepokea al-Imam Abu Hatim Ibn Abi Hatim. Baada ya hapo akataja tena kauli nyingine, asema yaj'alu lilkafiri mi'ata jild, Mwenyezi Mungu atajalia kwa kafiri atamkea ngozi 100. Baina kulli jildaini launun min al'adhab, baina ya kila ngozi moja na nyingine kuna sampuli yake nyingine ya adhabu. Na kauli hizi zinakwenda vipi? Kauli ya kwanza inaonyesha kwamba itakuja ngozi nyingine lakini nyeupe, na kauli ya pili inaonyesha kwamba mtu atakuwa na ngozi 100. Haya, anasema katika kauli nyingine ambayo imepokea kutoka Hasan al-Basri, hii inaonyesha kwamba huko kuungua na kubadilika, yani na kuyeyuka huko hiyo ngozi itatokea kwa muda gani? Anasema kwa siku moja mara 70,000. Ngozi itakuwa kila mara imeisha ndani ya siku moja tu. Akataja kauli nyingi za wanawachuoni. Mwisho akataja kauli ya Rabi' bin Anas, akasema maktubun fil kitabi al-awwal, imeandikwa katika kitabu cha mwanzo, anna jilda ahadihim 40 dhira'an wa 96 dhira'an wa batnuhu law wudi'a fihi jabalun lawasi'ahu fa idha akalat an-naru juludahum buldilu juludan ghayraha. Hapa kwanza anaelezea ule ukubwa wa ngozi, inaonyesha kwamba sio hii. Anasema ngozi za mmoja wao, ngozi ya mmoja wao, yani ya hao watu wa motoni, ukubwa wake ni dhiraa 96. Dhiraa ukipima hivi, antujalie kama kiasi cha futi 1.5. Sasa mara 96. Ndani yake lau kama itakuwa jabali basi lingeingia. Ngozi hizo zitaliwa na moto, kisha zitabadilishwa ngozi nyingine. Akasema hivi, budilu ghairaha, zitabadilishwa ngozi nyingine. Kisha akataja hadithi pia vile vile namna watu wa motoni watakavyokuwa wakubwa. Na hadithi hii nadhani pia imetajwa kwamba ina maqali, yani si hadithi sahihi, wallahu a'lam, lakini ina maneno nadhani. Sasa maelezo hayo yote yanaonyesha kama hayajafikiana moja kwa moja, lakini muadda yake ni moja, kwamba ngozi itabadilishwa. Kitakachobadilishwa italetwa ngozi nyingine mpya, au ngozi ni ile ile itafanyiwa tajdidi, kwa maana kwamba kule kubadilishwa si lazima ibadilike. Bila shaka lau kungekuwa na andiko lilikuwa sarih kutoka kwa Allah, yani kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lingefafanua hapo, angelitaja Ibn Kathir. Lakini mengi inayotajwa hapa inaonekana kwamba ni kauli tu za watu ambazo hazina mashiko katika maandiko. Sasa katika mambo ya ghaib, kutaja kauli za watu bila ya kuwa na kauli sarihi au nasi sarihi, nadhani itakuwa si sahihi kukata moja kwa moja. Kwa hizi kauli zilizotajwa hapa ni jitihadi za wanawachuoni kwamba ngozi itakuwa kama dhiraa 96. Sitaka hadithi hiyo au kapata wapi? Au ngozi itabadilishwa itakuwa nyeupe kama karatasi, kapata wapi? Aya ndivyo ilivyosema. Sasa bila shaka mimi nimesoma hizi akwali baada ya aya hiyo hapo chini, Ibn Kathiri hakutaja hadithi sarihi ya kuelezea kwamba kitu gani kitakachobadilishwa. Je, itabadilishwa iletwe ngozi nyingine mpya isiyokuwa hii? Kwa hiyo tabidili imekuja kwa maana ya kwamba taghyir, au itakuwa ni ngozi ile ile tu isipokuwa inafanywa tajdid. Hilo jambo inaonekana halipo, na kuna kauli hapa inaonyesha ghaira hawazi wazi kwamba ngozi itakayobadilishwa ni nyingine isiyokuwa ile. Sasa ni masala ya jitihadi, wallahu a'lam. Na ikiwa kauli ishatajwa kauli za wanawachuoni, sisi hatuna kauli zaidi ya kutawakaf kwa kuangalia dalili sasa iko wapi, lakini tutasoma katika aya kwamba wale waliokufuru aya zetu tutawaingiza katika moto, kila wanapokuwa zinapoiva ngozi zao tutawabadilishia wao ngozi nyinginezo ili waendelee kuonja adhabu. Je, ngozi nyingine hizo zitaletwa ngozi nyingine za chui, au ni ngozi zao, au ngozi fulani, au ni ngozi hiyo hiyo tu itafanywa upya? Hayo hayajafafanuliwa hapa. Kwa hiyo itakayokuja hapo itakuwa ni jitihadi. Kama Imam Ahmad amesema kauli hiyo, wallahu aalam, itakuwa ni jitihadu minhu. Ikiwa kuna mwingine amepinga, amezungumza tofauti na hivyo, ilikuwa ni jitihadi yake. Lakini tabaki pale pale. Je, Mwenyezi Mungu kubadilisha ngozi kuleta ngozi nyingine katika mwili wa mwanadamu, basi itakuwa ndio dhulma? Hilo halipo. Kwa nini iwe dhulma? Nasema kwa sababu ngozi hiyo haijaasi. Kwani hiyo ilionayo imefanyaje? Hiyo ilionayo wewe sasa hivi imefanyaje? Mbona inaadhibiwa? Hiyo kucha yako imefanyaje? Nywele zimefanyaje? Zimefanya nini jamani? Kuna dhambi iliyofanya?
Yaani ile nafsi yako wewe mwenyewe binadamu, lakini
Basi vyote hivyo vyako hivyo vyote vyako. Kwa hiyo ikibadilishwa au ikifanya tajdidi kwamba ndio ile ile yako, si ndio? Basi ni yako. Huwezi kusema kwamba hii yadhulumiwa sasa. Tumefahamu. Sasa hizi ni shubha ambazo zinaletwa. Na kuna mambo, kuna baadhi ya aya au katika baadhi ya vitu inazungumzwa, lakini sisi hatujui hakika yake, na Allah ndiye anayejua hakika yake, hasa mambo ya ghaibu. Ila itakapokuwa kuna nasi iko wazi, andiko la wazi limetueleza, sisi tutaliamini. Na ndio maana watu watakiwi kuuliza uliza vitu visivyokuwa na maana. Mfano, tunasoma aya kwamba Nabiullahi Adam amekatazwa asile mti, asile tunda. Allah amwambia la taqraba hadhihi shajara, amwambia Adam na Hawa, msiukurubie mti huu. Adam alikatazwa asile tunda au asikurubie mti. Kuna aya yoyote katika Qur'ani inaonyesha kwamba Adam alikatazwa asile tunda? Labda uko kwenye Biblia, sio? Mwenyezi Mungu amekataza Adam asikurubie, yeye na Hawa wasiukurubie ule mti. Sheitani akawashawishi mpaka wakaukurubia na wakala katika mti ule. Sasa walikula majani au walikula miti yenyewe au walikula matunda? Kwanza nataka kujua hapa, faakala minha, wakala katika mti huo. Walikula nini? Haya, sasa watu waulizana, kwani mti huo ni mti gani? Alafu kuna wengine wajifanya mabingwa wanaanza kufafanua. Mwenyezi Mungu hajautaja mti huo, umetajwa mti tu, na wakakurubia na wakala. Walipofanya vile tu nguo zao zote zikapukutika. Fatafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, na ikawa sasa baada ya hapo ndo wakaanza kujifunika na majani ya peponi. Sasa usitaki kuuliza uliza, sasa huo mti ulikuwaje? Kwanza peponi kuna maasi, si ndio? Hili jambo kama hili limezungumzwa tayari, Mwenyezi Mungu ashalitaja. Kwa hiyo mambo ya ghaibu ni magumu sana kuyaelezea na kuyatolea maelezo kama hakuna nas.
zaidi ya kusema wallahu a'lam. Naam, nilikuwa na maswali mawili bwana.
Sema.
Ni uslubu wa lugha ya Kiarabu kwamba hii ni istifhamu inkari au istifhamu ya kawaida. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza kwa tahdid, kuwatisha watu, mara nyingine pia zinatumika istifhamu inkari. Hasemi kwa kutaka kujua, bali anasema kwa kupinga, na hasa kuwa jambo hilo liko kinyume na waqi, kwamba huyu haliwezi. Sasa Mwenyezi Mungu anapouliza kama vile haina maana kwamba ameuliza, bali ndio anakanusha. Hal min khaliqin illa Allah au hal min khaliqin ghairu Allah, swali hilo au anakanusha hapo. Ukifasiri ibara kwa dhahiri yake, je, kuna muumbaji asiyekuwa Allah? Allah auliza yani, lakini ndio akanusha kwamba hakuna muumbaji asiyekuwa Allah. Kwa hiyo ule uslubu wa lugha na kutokana na hali ya waqi namna ilivyo. Wanawachuoni katika vitabu vyao vya lugha ya Kiarabu wanataja wakati gani katika mambo ya balagha, yani wakati gani inakuwa istifhamu ni inkari, na wakati mwingine wakati gani inakuwa sio inkari. Nadhani tutakuwa tumemaliza. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Arrahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يخبر تعالى أنه يأمر بأداء الأمانات إلى أهلها. وفي حديث حسن عن سمرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. والحديث أخرجه أبو داود والترمذي في كتاب البيوع عن أبي هريرة رضي الله عنه. Allah tabaraka wa taala anasema katika aya ya 58 ya suratu An-Nisa, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, kwa hakika Allah anakuamrisheni nyinyi msifikishe amana, msipeleke amana kwa wenyewe. An tuaddu al-amanat, kuzipeleka amana. Kwa hakika Allah anakuamrisheni kuzipeleka amana ila ahliha, kwa wenyewe, yani wale wenye kustahiki. Kila mmoja aliye na amana basi aifikishe kwa yule aliyemwamini. Wa idha hakamtum baina nnas, na mnapohukumu baina ya watu. Wa idha hakamtum baina nnas, na mnapohukumu baina ya watu, an tahkumu biladli, Allah anakuamrisheni kuhukumu kwa uadilifu. Wa idha hakamtum baina nnas, na mnapohukumu baina ya watu, an tahkumu biladli, kuhukumu kwa uadilifu, utoe hukumu ya uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, yani ni'ma ma ya'idhukum bih. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, kwa hakika Allah ni mazuri yaliyoje yale anayokuwaidhini, ni mazuri yaliyoje yale anayokuwaidhini. Ay ya'murukum bihi min adai al-amanat, yani yale anayokuamrisheni katika kutekeleza amana walhukmi biladli baina nnas, na kutoa hukumu ya uadilifu baina ya watu. Inna Allaha ya'murukum, kwa hakika Allah anakuamrisheni an tuaddu al-amanat, kutekeleza amana, ila ahliha, kuwapelekea wenyewe, kuifikisha amana kwa wenyewe.
Wa idha hakamtum baina nnas, na mnapohukumu baina ya watu, an tahkumu biladili, mhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, kwa hakika Allah ni mazuri yaliyoje yale anayokuwaidhini nayo. Inna Allaha kana samian basira, kwa hakika Allah ni msikivu mno. Kwa hakika Allah ni msikivu na ni mwenye kuona mno, yani ni mwenye kusikia kila kitu, mwenye kuona kila kitu. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kutekeleza amana na kuifikisha amana kwa wale wenyewe wenye kustahiki, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Abu Daud na Imamu Tirmidhi, na imetajwa hadithi kutoka kwa Samura, kadhalika kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, addil amanata, itekeleze amana, ifikishe amana, ila man itamanak, kwa yule aliyekupa uaminifu, aliyekuamini. Mtu amekupa amana yake, kaa nayo hii au hii mpelekee mtu fulani, basi ifikishe, kumtekelezea amana yule aliyekuamini. Wala takhun man khanak, wala takhun man khanak, wala usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana. Ikiwa mtu amekufanyia khiana, basi wewe usimfanyie khiana. Aya hii ya kutekeleza amana au amri iliyokuja ya kutekeleza amana, ya ummu jamia al-amanati alwajiba, inaenea amana zote za wajib, inaenea amana zote za wajib. Maana mwanadamu ana amana nyingi ziko juu yake. Kwa hiyo amana zote ambazo ni wajibu kwa mwanadamu inaenea kuanzia haki za Allah tabaraka wa taala, min huquqi llahi azza wa jalla ala ibadi, kuanzia zile haki za Allah zilizokuwa kwa waja wake, min as-salawati al-khams, kuanzia swala tano, wazakawat na zaka, walkafarat na kafara, wanudhur na nadhiri, wasiyam walhajj na haji. Yote hayo ni katika mambo ya amana na mingineyo ambayo tukuyataja imetajwa kwenye Uislamu katika Qur'an na Sunna. Yote hayo ni mambo ya amana yako juu ya mwanadamu, anatakiwa ayatekeleze kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo yeye ameaminiwa mwanadamu akapewa mambo hayo, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratul Ahzab, inna aradna al-amana ala as-samawati wal ard wal jibal faabaina an yahmilnaha faashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innal insana innahu kana dhaluman jahula, innahu kana dhaluman jahula. Sisi tulidhihirisha amana, inna aradna al-amanata, sisi tulidhihirisha amana, tukaipa mbingu na ardhi na majabali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka amana kwenye vitu hivi, ikapelekewa mbingu amana, ardhi na milima. Fa abaina an yahmilnaha, vitu hivi vikakataa kuibeba amana, kwamba hivyo havina uwezo wa kuchukua amana, kwa hiyo vikakataa. Wa ashfaqna minha, na vikaogopa kuiogopa amana. Lakini mwanadamu, Mwenyezi Mungu anasema fahamalaha al-insanu, amana hiyo akaibeba mwanadamu, akakubali kubeba majukumu. Lakini mbingu, amana iliyokusudiwa hapa ni dini na sheria ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba huu ndio mfumo wa maisha yako, dini hii. Ukifuata hii basi utaingia katika janna, ukiacha utaingia motoni, ukikhalifu utakwenda kwenye moto. Mbingu ilipoambiwa hivyo, mbingu zilipoambiwa hivyo zikakataa, ardhi zikakataa, milima ikakataa. Mwanadamu akasema mimi nitabeba amana hiyo, maisha hayo au dini hiyo mimi nitaibeba. Mwanadamu akabeba. Innahu kana dhaluman jahula, kwa hakika mwanadamu ni mwenye kujidhulumu. Sasa mtu akabeba amana alafu itekeleze, ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Sasa amana inakuwa kwa maana ya am, maana yenye kuenea kwa kila kitu, kuanzia haki za Allah tabaraka wa taala zilizoko juu ya wanadamu. Miongoni mwa hayo ni kuitunza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuifanyia kazi kama ilivyoamrishwa, kuyapokea mafundisho ya mitume na kuyafanyia kazi kama ilivyoamrishwa, kuyafanyia kazi yaliyomo kwenye Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyotakiwa. Hayo ni mambo ya amana Ya kwanza kabisa ambayo ni amana ya wajib iliyopo juu yetu. Kadhalika wa min huquqi alibadi ba'dihim ala ba'd, vile vile amana zitaingia haki za wanadamu wao wenyewe kwa wenyewe, haki zao wenyewe kwa wenyewe, kalwadai wa ghairi dhalika, kama vile vitu vinavyowekwa amana. Mtu anaweza akaja kwako akakwambia nihifadhie kitu changu hiki, nitakuja kukichukua kesho. Hii ni wadia. Kwa hiyo aje akikute kitu chake kama alivyokiacha, na wewe ukipe ulinzi. Amana yangu hii, pesa yangu hii, mpelekee mtu fulani. Waweza unaichukua, huwezi mwambie mimi siwezi kuchukua pesa hii, sitaweza kufikisha kwa sababu kadha wa kadha, kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu hizi. Amana, kazi ni amana. Unapopewa majukumu kwamba wewe simamia jambo hili, wewe ukakubali kwamba mimi nitalisimamia, ni amana tayari, watakiwa uitekeleze amana ile kama ulivyopewa, na useme mwanzo kabisa mimi siwezi. Isiwe kwamba umepewa kazi hii simamie, alafu baadaye unasema mimi hata siwezi kuifanya kazi hii, alafu wavuruga katika kazi hiyo. Kwa hiyo kazi, majukumu, mambo, kila jambo ambalo umepewa wewe na ukalikubali ni amana. Hata ilmu ni amana. Ukishapewa ilmu ni amana iko juu yako, watakikana ifike amana ile kwa walengwa. Addi al-amanata ila man i'tamanak inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni muifikishe amana kwa wenyewe. Na siku zote jambo la amana litakalo lipewe watu wanaostahiki. Ikipewa amana kwa mtu asiyestahiki, basi hizo ni katika alama za kiyama, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dhiyat al-amana fantadhir as-saa, amana ikishaanza kupotezwa basi subiri kiyama. Ukiona kwamba watu hawapatilizi utekelezaji wa amana, basi ujue ni alama ya kiyama. Kwa hiyo subiri kiyama, kiko karibu, ngojea kiyama. Watu wakauliza masahaba, wa kaifa idhaatuha ya Rasulullah, vipi kuipoteza hiyo amana ya Rasulullah? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhir as-saa, jambo likitegemezwa akipewa mtu asiyestahiki, asiyekuwa mwenyewe, basi subiri kiyama. Ikawa watu wametegemeza, mathalan huyu kapewa kazi, huyu mwalimu, lakini hastahiki wala hizo sifa hana, ujue hizo ni katika alama za kiyama. Atakuwaje mwalimu mwenyewe kafeli? Atasomesha nini? Au kwamba huyu ni daktari na hali hana sifa hizo, basi subiri kiyama. Na huyu ni kiongozi na hali ya kuwa sifa hiyo yeye hana ilmu, hana nguvu, hana stahiki ya kuwa na sifa hizo, hana uaminifu. Haiwezekani akawa huyu mtu huyo ni kiongozi kwa watu, kwa sababu uongozi unahitaji sifa nyingi. Kwa hiyo ukiona watu wanapeana mambo kama hayo katika sura kama hizo za kwa kujuana bila ya kuangalia masala ya maana na kuangalia stahiki, basi ujue hicho ni kiyama kimekaribia, na hiyo ndio akhiri zamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi Waislamu na watu wote amana tuzifikishe kwa wenyewe zinapokuwa zikiwa ziko kamili bila kupunguza chochote katika hayo. Lakini wengi katika sisi, katika watu, tumekuwa ni wavunjaji wakubwa wa amana, hatutekelezi. Hata kutoa ushahidi katika mahakama ni amana, na utakiwi kuficha ushahidi wa kile unachokijua. Wala taktumu shahada, wala msifiche ushahidi. Waman yaktumha fa innahu athimun qalbu, na yule atakayeuficha ushahidi basi atapata madhambi, moyo wake utapata madhambi, atastahiki kupata dhambi, kwa sababu ile ni amana, unatakikana uifikishe kwa wenyewe. Si mtu adhulumiwa haki yake na wewe wajua, na wewe umeshuhudia hali halisi ilivyo. Na ushahidi utakikana uwe kwa ilmu. Wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Siku zote ushahidi unakuwa kwa kile unachokijua, kwa kuwa umekiona au umekisikia, na si kwa kubuni au kwa kufundishwa kwamba ukaseme hivi na ukaseme hivi. Kwa hiyo aya hii ni aya kubwa sana, kwa sababu inatugusa, yani Waislamu walimwengu wote inawagusa, na maisha yoyote hayawezi yakasimama kama hakuna amana, kama utekelezaji wa uaminifu hakuna, kama hakuna utekelezaji wa amana, amana hazichungwi, basi hakuna raha katika maisha, na watu wanaweza kukosa amani mara moja. Haki ya huyu huyu yachukuliwa na huyu, haki ya huyu huyu achukua, kila mmoja anakuwa hampi mwenzake haki yake. Jambo hili Inaweza kuleta machafuko katika ulimwengu, bali ndiyo vyanzo vya machafuko katika ulimwengu ni kukosekana uaminifu. Anayeaminiwa akapewa mamlaka hatekelezi mamlaka yake kama inavyotakiwa. Anayeaminiwa akapewa ukadhi au yani hukumu ya kuwahukumu watu, kwamba ni hakimu hukumu baina ya watu, hatekelezi amana yake aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu anasisitizia, anasema wa idha hakamtum baina nnas an tahkumu bil adl, na mnapohukumu baina ya watu basi muhukumu kwa uadilifu. Ndio maana Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu taala akasema utawala wa kikafiri uliokuwa katika uadilifu unaweza, Mwenyezi Mungu anaweza kuhudumisha kuliko utawala wa Kiislamu ambao umejaa dhulma. Adh-dhulmu la yadum, dhulma haiwezi kudumu hata siku moja. Yaani mathalan tujalie mtawala yeye si Muislamu, lakini aongoza watu kwa uadilifu, kila mmoja apata haki yake. Utawala huu una nafasi kubwa ya kudumu kwa muda mrefu kuliko ule utawala wa mtu ambaye au watu ambao ni Waislamu alafu ndani yake kuna dhulma. Adh-dhulmu la yadum, inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin, Allah hawapendi madhalim. Kwa hiyo utawala wa dhulma ndani yake unakuwa na chuki na hauwezi ukadumu ukapatikana amani ndani yake, kwa sababu wenye kudhulumiwa kila siku wanatafuta makhraj na njia ya kutoka, namna gani watajinasua kutoka kwenye dhulma. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha uadilifu katika hukumu. Sasa hii inakuwa ni hukumu ya ujumla kwenye kuwahukumu watu. Ikiwa wewe ni mtawala mkuu unaweza kuyahukumu mambo, basi waambiwa hukumu kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na isiwapelekeeni nyinyi bughdha kwa watu, chuki dhidi ya watu ikawapelekea nyinyi msifanye uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu kwa sababu uadilifu ndio jambo linalopelekea karibu zaidi kwenye uchamungu. Sasa inapokuwa wewe ni mtawala mkuu, wewe ni jaji, wewe ni kadhi, wewe ni hakimu tu wa kawaida, wewe ni kiongozi, wewe ni masuli katika familia au katika kijiji au katika mji, wasikilizwe jambo lako. Inapoletwa kesi kwako wewe, unatakiwa uhukumu kwa uadilifu, uhukumu kwa uadilifu na usifanye dhulma ndani yake. Umsikilize huyu anachosema, akimaliza sema wewe, akimaliza huyu leta ushahidi, kama ni mambo yataka ushahidi. Kama mtu ana madai yake, albayinatu ala almudda'i, yule anayedai kwamba kitu ni chake au jambo amedhulumiwa, basi alete ushahidi. Waliyaminu ala man ankar, na yule anayepinga atakikana alete kiapo, atoe yamini. Kwa hiyo hukumu baina ya watu kwa uadilifu, ikiwa wewe unataka kuhukumu baina ya watu. Na kadhalika katika maneno, unapokuwa unawazungumza watu, kama wewe si hakimu lakini wazungumza tu, maana mara nyingine watu wanaweza wakazungumza kupasisha mambo, fulani na fulani bwana, fulani zaidi bwana, fulani na fulani bwana, hapana, fulani kadhulumiwa. Ni maneno ya mtaani sasa, lakini hukumu unaitoa pia unatakiwa uzungumze kwa uadilifu. Sijikawa wamtetea mtu fulani kwa kuwa ni kabila lako, kabila lenu moja, au wamtetea mtu fulani na kumpasisha kwa sababu mwatoka mji mmoja, au mmesoma pamoja, au kwa sababu ya damu ni ndugu, au kwa sababu umepewa kitu chochote kile kidogo cha kuweza kukunyamazisha, kwa hiyo ukazungumza kwa sababu ya hilo, kwa sababu umepewa kitu, basi wewe wamshabikia mtu fulani, mimi bwana fulani fulani ndio bwana sawa sawa bwana. Hawa ni watu ambao wamejidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo kesho akipewa na huyu atasema na huyu fulani ndio zaidi. Kwa hiyo wao wanachoangalia ni dinari na dirham. Taisa abdu dinari, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa taisa abdu dirham, taisa abdu dinar wa taisa abdu dirham wa taisa abdu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja baadhi ya mambo, kisha akasema taisa wantakas wa idha shika falantakash. Mtu huyu ameangamia, mtu mwenye kuabudu dinar na dirham, yeye anachoangalia pesa. Sisi bwana tuangalia pesa tu sasa hivi bwana, ukileta pesa sisi tutakufanyia kazi. Huo sio uadilifu. Tunachoangaliwa ni uhakika wa mambo katika kuyahukumu mambo. Wa idha hakamtum baina nnas an tahkumu bil adl, mnapohukumu baina ya watu basi mhukumu kwa uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, Allah anasema na mnapotoa hukumu fanyeni uadilifu, hata kama yule unayemtolea hukumu ni mtu wa karibu, ni ndugu yako. Ikiwa ana makosa basi sema amekosa, na kama ikiwa amepatia sema amepatia, hata kama ni mtu wa mbali. Chuki baina yako wewe na yeye zikufanye kwamba wewe usiseme maneno ya uadilifu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin, Wala isiwapelekeni nyinyi, isiwavuteni nyinyi bughdha ya kuwachukia watu, ala alla ta'dilu, kutowafanyia uadilifu, kwamba msifanye uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, fanyeni uadilifu. Kwa hiyo aya hizi zinathibitisha na kusisitiza masala ya uadilifu na kutekeleza amana, na huu ndio Uislamu, na huu ndio Uislamu. Uislamu haubakii katika baadhi ya shaair au baadhi ya mambo, mtu akafunga tu au akatoa zaka au akaswali ikawa basi imetosha. Ni lazima atekeleze amana na awe mwadilifu katika maneno yake, ndio ukamilifu wa Uislamu. Kinyume cha hivyo, basi utakuwa unauharibu Uislamu wako, wajenga na kubomoa, wajenga na kubomoa. Ni kama vile mfano wa mtu anayejenga nyumba yake, akishajimaliza ukuta huu, akija ukuta huu avunja huu kwanza, anajenga hivyo hivyo. Au wewe wajenga, mwenzako abomoa. Huwezi kufanikiwa wala huwezi kuendelea. Kwa hiyo ukiujenga jengo lijenge kwa ukamilifu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wote, isiwe kwamba unaingia nusu nusu, kwamba tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhra, waingiza mguu mmoja mwingine bado uko nje ya kizingiti. Ingia kamilifu kwenye Uislamu. Kwa hiyo watu wanasisitiziwa sana sana katika Uislamu kutekeleza amana. Unapoaminiwa katika jambo, basi wewe litekeleze. Sema mimi hili naliweza. Wewe umepewa kazi ya watu, fanya kazi hii. Unataka shilingi ngapi? Mimi nataka shilingi 100. Shilingi 100 hii hapa, fanya kazi. Bwana, mimi kazi hii siiwezi. Mimi nakupa siku 3 uifanye. Ndani ya siku 3 siwezi. Wataka mwezi. Kama haiwezekani basi lazima siku 3, basi mimi siwezi. Sema wazi. Na wewe sio wasiwasi, wewe kesho tu njoo hapa. Ukija Kiswahili. Kesho, kesho kutwa, mtondogoo, wiki ijayo, hivyo miezi ya katika. Si uaminifu. Na watu wengi wamekuwa katika sura hizo. Ndio kazi za leo. Unaona hii dili ya kusanya hii, ya kusanya hii, ya kusanya hii, ya kusanya hii. Kwa sababu akimwambia mimi sitoweza ndani ya siku 3, atatafuta mtu mwingine. Basi mimi naangalia mtu mwingine bwana. Wewe nitakuangalia, njoo tu bwana. Huyu mwingine kashaambiwa aje kesho, akisha akuta kazi ya mtu mwingine huko. Mara utafanya vipi sasa mambo kama haya? Unakuta unajiharibia katika dini yako na unajiharibia katika dunia yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake anapozungumza, anazungumza maneno kwa vipimo na ni maneno mazito. Yatakana sisi tuyafanyie kazi. Na aya zinapozungumzwa zinatugusa sisi wanadamu. Kila mmoja hapa ana lake na kila mmoja ana amana zake. Kuna watu wanatekeleza amana za familia zao, mtu ana mke wake na watoto wake, lakini hajali. Ni utelekezaji pia huu nao, na ni kuvunja amana. Usije ukamtazama mtu fulani, fundi nimpelekea suruali yangu mwaka sasa. Na wewe nayo kuna jambo jingine kuna walifanya la uvunjaji wa amana. Zote hizo ni amana. Kwa Mwenyezi Mungu anaamrisha watu watekeleze amana, wazifikishe kwa wenyewe. Kama wewe ni makibarua, kama wewe ni bosi katika ofisi, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni daktari, kama wewe ni fundi, kama wewe, kila mmoja ajue na nafasi yake ya amana. Na wewe utakana usiangalie zile amana za watu zilizo kwako wewe, ni ipi ambayo umeitekeleza na ipi bado hujaitekeleza. Inna Allaha ya'muru, inna Allaha ya'murukum, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i. Kule anaamrisha uadilifu na ihsan, hapa anakuamrisheni amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kadhalika amana katika pesa. Mimi bwana nimeleta pesa zangu hizi niwekee hapa shilingi 10,000, nitakuja kuzichukua mwisho wa mwezi. Mtu akija pale, bwana utanisamee bwana, nilipata shida, sasa ile pesa yako mimi nitakulipa, kuna machungwa yangu kule yakiwa tayari mimi nitakuletea bwana. Nilikwambia mimi nina shida ya machungwa, kwani sijaona machungwa yanapopatikana? Mimi nimekupa pesa yangu, ukae nayo nitakuja kuichukua. Wewe unaelezea habari za machungwa, habari za vitu gani? Huku ni kukosa amana. Kama huwezi sema mimi siwezi, na kama waweza basi useme kwamba mimi nitaweza, nitahifadhi amana ya watu. Kisa mimi nilijua bwana bado kidogo, sasa mimi nikaitumia ile pesa, lakini sasa wacha mimi nitarekebisha mambo, mwezi ni huu huu tu, wewe usiwe na wasiwasi. Haya ni mambo yanafanywa na watu wengi, na huu ni uvunjaji wa amana, ni uvunjaji, ni ukosefu wa amana, uaminifu umekosekana. Na uaminifu unapokosekana, basi subiri kiyama, ujue kiyama iko karibu. Tumeelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuamrisha hilo, na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih.
Hakika Allah ni mazuri mno yale ambayo anakuwa idhini nayo. Ni mambo ya sawa sawa, kwa sababu lau kwamba kila mmoja anatekeleza amana, kusingekuwa na migogoro isiyokuwa ya faida. Ikawa viongozi wanawatekelezea raia wao, raia wanatekeleza amana kwa viongozi wao, kila mmoja anaitika na kila mmoja anawajibika kwenye kazi yake, basi kusingekuwa na matatizo, kusingekuwa na uchafu katika miji, kusingekuwa na matatizo katika mahospitali, kusingekuwa na matatizo katika mashule, kusingekuwa matatizo katika majumba ya watu, kila mahali, kwa sababu kila mmoja anakwenda vizuri katika nafasi yake. Lakini yule kategea, yule kategea, yule kategea, kama kategea hivi, huyu akiiba hivi, mimi naiba hivi. Huu ni uvunjifu wa amana, na ndio maana watu wanazorota. Haiwezekani watu wakaendelea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuonyeni kwa vizuri kabisa, inna Allaha kana samian basira. Kwa hakika Allah tabaraka wa taala amekuwa ni msikivu na ni mwenye kuona mno. Masala ya amana na uadilifu kama yanazungumzwa kwa ukunjufu na nusus zinaangaliwa na mifano kama inapigwa, kila mmoja atasema naambiwa mimi. Darasa ya leo ile jamaa kanikusudia mimi. Hiyo ndivyo ilivyo. Kama itazungumzwa kwa kupigwa mifano ya hai kabisa, utaona kwamba hapa ukanikusudia mimi. Lakini ndivyo mafundisho yanavyokwenda. Lakini hatuwezi tukapiga mifano yote kwa ujumla, lakini hivi ndivyo inavyotosha. Kama wewe una kazi yoyote unayoifanya, wewe ni baba, wewe ni msimamizi, ujue una amana iko juu yako. Watoto wako kuwalea ni amana, kuhakikisha wanakaa katika tabia nzuri ni amana. Amana iko juu yako, huwezi kuikwepa. Kwa hiyo hakikisha kwamba wanapata muongozo wa sawasawa. Wanapoharibika wewe utabeba majukumu hayo, hakuna mtu mwingine. Wajibu wa Allah tabaraka wa taala uliopo juu yako ni amana. Ikiwa unacheza na swala, waswali unavyotaka wewe, waswali mpaka ikiingia Ramadhani, ikiisha basi warusharusha swala, au waswali yani unavyotaka wewe. Saumu wazichezea, wafunga, lakini wafanya hivi, wafanya haya, wafanya yale, ina maana unajiharibia wewe mwenyewe na unaivunja amana. Kadhalika amana baina yako na watu wengine. Uaminifu ni kitu cha msingi, na mtu siku zote akiishi katika hali ya uaminifu anaishi said, anaishi hali ya kuwa ni mwema na mwenye utulivu katika nafsi. Kinyume cha hivyo, basi utakuwa wewe watu wanakunyoshia vidole, bwana yule bwana, yule bwana si mtu bwana. Kwa nini? Kwa sababu utekelezi amana za watu. Utekelezi, unaonekana wewe ni mwongo. Mwongo kama pilipili yule. Si pilipili ilimdanganya nani maskini ya Mungu, lakini ndio hivyo ambayo ni mwongo kama pilipili, kwa sababu wewe huna uaminifu. Kwa hiyo katika mujtama unakuwa ni saqit. Allahu almustaan. Tukipiga mifano mingine itakuwa tunawasema watu wenyewe wataanza kulalamika, lakini kuna baadhi ya nyanja lazima uwe mwongo. Mwongo kweli kweli kuliko watu wote. Ikiwa ili upate kufaulu lazima uwe bingwa wa waongo. Hakuna uaminifu. Mimi bwana mkinichagua nitawaletea hapa matrekta. Hakuna trekta wala baiskeli itakayokuja hapa. Ni uongo tu. Alafu kwa mtu analisha anamwambia bwana, unajua katika siasa bwana lazima lugha kama hizi. Nani kahalalisha uongo kwamba lazima hapa utumie uongo, hapa utumie ukweli? Sasa ikiwa watu wanatumia njia kama hizi za kudanganya watu na kulaghai watu ili kufika katika mamlaka na madaraka, wanatarajia nini kwao? Kuna kheri? Hakuna kheri. Kwa hiyo leo atakuja kuwadanganya hivi, kesho atakuja kuwadanganya hivi, na watu wakimaliza wapige makofi, oye, basi onda zao. Sasa huku ni kukosa amana na kukosa uadilifu. Lazima mtu awe mkweli, lazima mtu awe mkweli katika maneno yake. Lakini sasa kuna njia nyingine, ukiwa mkweli lazima uanguke, na watu hawataki kuanguka. Ukisema ukweli basi ushaanguka, kutokana na vile mtu mwenyewe alivyo, CV yake ikiangaliwa ni mbovu. Sasa akitazama hivi akisema ukweli, mimi bwana ni kweli zamani nilikuwa mwizi sana, mimi bwana nilikuwa hivi, sasa lakini sasa hivi nimejirekebisha jamani, ndugu zangu, atakubaliwa na nani mtu? Ni kweli mimi sijasoma jamani, sijui kabisa, lakini chagueni hivyo hivyo, njaa ni uma, mtamchagua. Kwa mimi jamani, mimi kwa sababu nina njaa, mimi sina kazi jamani, nitafanya kazi wapi? Sasa na hii ndio kazi yenyewe, na mimi nipeni basi, tutasaidiana. Akija mtu na sura kama hiyo ataka uongozi, mtampa? Na akasema ukweli hapo. Lakini kama hatofanya forgery, akafoji vitu, akadanganya, akasema hivi, hawezi kupita. Kwa hiyo ukweli wakati mwingine unawaangusha watu, lakini ndio salama sasa. Wallahu ta'ala a'lam. Tusiingie kwenye nyanja hizo. Subhanakallahumma wa bihamdika. Kuna maswali? Naam.
Ikiwa hayo niliyozungumza ni kweli, yani kwa maana ni maneno ya hakika hasa. Mfano mtu amekujia, bwana, mimi na kazi yangu nataka kuifanya, lakini nataka nimpelekee bwana fulani au nimwite bwana fulani aje aifanye. Unasemaje wewe? Na wewe wamjua kwamba mtu huyu si mkweli. Akamwambia bwana, mtu huyu si mkweli. Huyu ndio sawa sawa kwamba hana neno, ukamdanganya, utakuwa umemfanyia ghish. Umemfanyia nini ghish? Umemdanganya. Sema kile cha ukweli unachokijua wewe. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima umwambie ukweli. Au akwambia bwana, yule mtu ni sawa lakini mwizi. Kwa hiyo tahadhari. Na maana ukimpa tahadhari kama hizo mwenyewe akifanya shauri yake sasa. Na hiyo ndio sawa sawa. Naam.
Labda mathalani umekopa labda hela kwa mtu au kuna amana fulani ambayo inatakiwa umuhifadhie, lakini wewe labda unawategemea wazazi, wamekuahidi bwana siku ijayo, na wewe ukamwahidi bwana hiyo siku ambayo labda wazazi wamekuahidi, alafu baadaye wazazi labda wamepitiwa kwa njia moja au nyingine hawajakupa. Sasa hivi.
Weka wazi unapoomba. Kama unakopa, bwana, mimi tegemeo langu ni kitu fulani. Kwa hiyo nikipata kwa mtu fulani, kwa sababu wewe ukija katika sura, bwana nikopeshe, nipe shilingi 30,000. Wewe usio na wasiwasi, mimi mwisho wa mwezi mimi nakupa hela yako. Mimi naamini kwamba wewe wafanya shughuli zako, wajitegemea mwenyewe, utatafuta utaleta. Kumbe wewe mtegemea baba. Baba akipata mshahara ndio akugaie na wewe. Lau kama ungelizungumza wazi hili, mimi pengine singekupa. Lakini wewe umekuja katika sura kwamba ni wewe mwenyewe. Kumbe wewe mtegemea mtu mwingine. Sema wazi, bwana, mimi nimekuja lakini sina uwezo. Mimi mwenyewe namtegemea mzee. Kwa hiyo akinipa mzee mimi nitakupa pesa yako. Weka hivyo. Fafanua maneno yako, sio? Kama hujafafanua utakuwa umefanya ghishi. Naam.
Nauliza kwamba kama hapa umesoma sheria hii ya kidunia, nani hakimu labda katika mahakama. Sasa ukihukumu kwa kutumia ile sheria iliyotengenezwa kwa ajili ya kidunia, lakini kwa unafuata haki, kila mwenye anayestahili haki yake unampatia vile kulingana na inatakikana, hapo inakuwa.
Ni sawa, lakini kuna mambo mengine huwezi kusimamisha haki kwa sababu itakuwa haki yenyewe yapingana na sheria ya Mungu. Kuna mambo mengi tu. Kwa hiyo mtu anapokaa katika sehemu kama hizo atakana achague kazi za kufanya na masomo ya kusoma. Sehemu nyingine, kazi nyingine ukijiingiza wajichinja mwenyewe bila ya kisu. Wajinyonga yani. Utakufa kibudu bure. Naam. Naam.
Naam, yote ile aya mwanzo kusema habari ya
Ya amana.
amani wa
Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal.
iko vipi sasa?
Wal-ardi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, walisema majibali ardhi, mimi nitawapa kazi hii au Nabii Adam, wale wakataa, wale wakubali.
Sijaelewa.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile kusema kwamba binadamu
Yeye alitoa amana akaidhirisha kwenye mbingu na ardhi na milima, ni majabali. Vitu vile vikakataa. Lakini mwanadamu akaichukua, hamalaha al-insan.
Mtume sallallahu alaihi wasallam au Nabii Adam.
Yani abi Allah, Nabiullah Adam, na hapa ni jinsi ya wanadamu, kwa maana kwamba wanadamu wamekubali kuchukua ahadi, wamechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa akili, yani amewashuhudisha wanadamu kwamba wao ndio Mungu wao na wamekubali kubeba amana. Kwa hiyo mitume wamekuja kutukumbusha amana ambayo sisi tumeikubali na vitabu vimeteremshwa, tumekumbushwa sisi. Yes, tunazidi kukumbushana na kitabu bado kipo kinaendelea kusomwa. Kwa hiyo amana ilichukuliwa na wanadamu, jinsi ya wanadamu, hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik. Naam.
Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba watu watakaopigana kufanya kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba wao watakuwa ni
Makafiri wa madhalim wa mafasiq.
sasa. Sheria inakuwa vipi sasa, au unakubaliana vipi katika kipindi kama hichi ambacho tunakuwa bado tunasoma sheria tunatoa Mungu
Kwanza Muislamu atakiwa ajue namna gani ataishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu. Anatakiwa ajue hilo. Watu wengi kwa kukosa mwelekeo wa kujua namna ya kuishi katika mazingira mbalimbali wanajikuta Wanataka kufosi vitu ambavyo haviendani na mazingira hayo. Ima Muislamu anaweza akaishi katika mahali akiwa ni mustadhaf, yani ni mwenye amenyongeshwa, hana nafasi ya kutekeleza hata ibada. Ibada kwake yeye kama swala za jamaa au swala za Ijumaa na nyinginezo haruhusiwi, pengine saumu au mambo mengineyo, amebanwa. Mtu huyu mustadhaf, hukumu yake atakiwa ahame, aondoke mahali hapo, aende sehemu nyingine ambayo watu wanaishi katika misingi ya sawasawa. Huyu ni mustadhaf. Na mwingine anayo nafasi ya kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe binafsi. Sasa maana sheria zimegawanyika katika sehemu mbili kuu. Kuna yale ambayo wanawajibishwa watawala wayasimamie dhidi ya raia wao, na kuna yale ambayo kila mmoja ana wajibu wa kuyatekeleza. Kwa mfano, kila Muislamu ana wajibu wa kutekeleza swala tano, kutoa zaka, saumu ya Ramadhani, hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, kabla ya hapo kutamka shahada mbili na nguzo sita za imani zote azitekeleze. Kama yoyote katika hizi hawezi kuzisimamisha katika mahali yako, atakiwa aondoke mara moja, ahame, atafute mahali aende ambapo ataweza kufanya hivyo. Lakini haki za wale watawala dhidi ya raia, juu ya raia wao ni kama kusimamisha hukumu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume swalla sallam zifanye kazi kwa wao, wazitumie kuwa ndio mwongozo kwetu sisi. Ikiwa wao hawatafanya hivyo, jukumu hili litabaki kwao wao. Sasa sisi tutamcha Allah kwa kiasi tunachokiweza, lakini kama tuna uwezo wa kwenda mahali pengine ambapo sheria hiyo ipo, basi sisi tutakwenda. La hakuna, tutabaki pale pale tukiyatekeleza yale ambayo tuna uwezo nao ya kutekeleza. La hatuwezi, basi tutamuomba Allah tabaraka wa taala atufanyie faraja, lakini huku tukitekeleza amri zetu au sheria zetu za Allah tabaraka wa taala ambazo ni wajibu juu yetu. Kwa hiyo kuna sehemu mbili, wewe utawajibishwa kwa kile ambacho kiko juu yako, na wanapozungumza masala ya utawala yanazungumzwa watawala kwamba wao ndio sasa watekeleze sheria juu ya raia. Ikiwa wao watatekeleza sheria ile, si ni wajibu kuwatii katika hilo. Na katika yale ambayo ni amasi watakapokuwa wametuamrisha sisi hatutekelezi, wakitushika nguvu, basi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, tutafanyia kazi ile aya, yule aliyeshikwa nguvu lakini moyo wake umetulizana katika imani. Kwa hiyo katika maisha yetu kama hapa Tanzania mathalan tunavyoishi, kuna mseto wa mambo. Kuna baadhi ya mambo tunaambiwa tuko huru kutekeleza, na hivyo ndivyo ilivyo. Tuhudhuria swala za jamaa, tunaswali Ijumaa, adhana zinanyuliwa katika misikiti kwa vipaza sauti mbalimbali, watu wanapeana maneno ya Allah, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, wanavaa mavazi wanayotaka huru, na kila kitu kinatekelezwa kwa uhuru. Lakini wakati huo kuna mchanganyiko wa maasi ya mengi tu yapo, na maana ni nguvu ya haki na batili zinapambana. Na vile vile sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya 80% sheria ya Allah Tabaraka wa Taala haitekelezwi. Sasa hilo ni wajibu kwa nani? Kwa watawala. Sisi tuwanasihi na kuwanasihi kwetu, kila mmoja azungumze kwa kile anachokiweza, yani kwa sura anayoweza, kwa maana kuwafikishia watu kwamba tuna wajibu kufanya hivi, tuna wajibu kufanya hivi. Na mambo mengine hayaji kwa siku moja. Lazima watu wafahamishwe dini namna ilivyo, kwa sababu kuna mambo mengine lazima wale raia wenyewe wayatekeleze. Wakishatekeleza basi jamii ndio inakuwa hivyo. Kwa mfano, leo ingekuwa Waislamu wa Tanzania kwa 60% au 50% wameamua kuitekeleza sheria ya mambo ya ndoa, sheria ya mambo ya mirathi, mavazi, kwa wanawake na kwa wanaume, zaidi ya 50%. Lau ingekuwa ndio hivyo, je, wewe unavyodhania serikali ingelichukuliaje swala hili? Kwa mfano, wanawake wa Kiislamu kwa 60% kutoka watoto wadogo mpaka watu wazima wanavaa hijabu ya kisheria. Maisha yako namna hiyo, na ukimwambia haiwezekani, kwambia ondoe hijabu, kwambia hii hicho kitu hakiwezekani. Je, watatengwa watu hawa? Au kisiasa sasa unavyodhania watapatilizwa? Sasa ilikuwaje watu wakaruhusiwa kwenye sheria ya ndoa kwamba waoane Kiislamu na sheria ya nchi itambue? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaishi hivyo. Ina maana sasa sisi wenyewe Waislamu tutakapokuwa kuna baadhi ya mambo tunayasimamia kwa watoto wetu, wake zetu na jamaa zetu na maisha, na tunayaelimisha, mabadiliko yanakuwa makubwa sana.
Kwa sababu pia hata hao viongozi ambao wanatutawala watokana na jamii tunayoishi sisi. Au viongozi wetu wanatoka wapi? Katika jamii zetu tunatoka sisi. Na maana sasa mtu kashafahamu hivyo, kashajua hivyo, ni rahisi sasa kubadilisha mambo. Ni rahisi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tulete mabadiliko kwenye nafsi zetu, na yale ambayo ni ya wajibu kuyatekeleza tuyatekeleze. Ikishindikana, mtu akwambia bwana usiswali, sisi tunasema ni marufuku kuanzia leo swala ya jamaa. Wafanyaje? Ha? Tunaambia bwana, serikali imetangaza kuanzia leo Waislamu hawaruhusiwi kwenda msikitini, anayetaka aswali nyumbani kwake. Wewe unasemaje kuhusu habari hiyo? Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Hata wasioswali wataingia barabarani, watasema si hatukubali. Hatutoandamana, lakini hatukubali, tutakwenda msikitini hivyo hivyo, kwa sababu la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Swala itaendelea kuwa swala na adhana zitaendelea kuwepo na amri bil ma'ruf itaendelea kuwepo, ila sisi wenyewe tukibadilika, tukianza kuyapuuza mambo haya, misikitini hatuonekani, hakuna kuswali, watu wataka kuswali pia hawaswali, hawataki. Ikija ikiambiwa bwana swala marufuku, sasa nani atakayetetea wakati wenyewe atakuswali watu hawaswali? Ndio maana ukisema hijabu marufuku kwenye sehemu za kazi, hata watu wenyewe pia hawavai. Sasa itakuwa kuna tatizo gani kwani? Nasema tukubali, kumbe kwani wavaa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Aha. Nje ya mada sio? Kule ni kuichezea sheria, kuichezea nini? Kuichezea kitabu cha Allah. Sababu kile kitabu ndani kina sheria. Sasa sema na hapa nitailinda sheria ambayo inapinga sheria hii. Sio, umeelewa? Kwa sababu mule kama katika Biblia hamna kitu. Sio, lakini humu ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna sheria. Sasa umeshika ile alafu unasema nitalinda ile. Na hii unachezea dini bwana, subhanallah. Alhamdulillah, la ilaha illa anta. Sawa. Naam, salamu alaykum. Vipi? Habari za mjini? Naona mambo yamekuwa marefu.
Pengine kuja kukataza, ile kuja kukataza.
Tena ofisini. Nilipata barua ile nikaifungua nikaisoma nikakuta hitilafu. Na hiyo nikarudi tena nikarekebisha.
Ipi ilikuwa ni hitilafu?
Hii barua ya kwenda kwa commission. Na nimegundua sababu sio barua yako. Waalaikum salaam warahmatullahi. Hali yako?
Tuzungumze kesho gari jamaa kusali.
Naam.
Haya. Inshallah hamna wasiwasi. Hamna wasiwasi.
Naam.
Nina matatizo kidogo?
Kidogo nini brake line kubadilisha.
Red line.
Lakini ukipiga hiyo itakuwa na mizani kidogo.
Haya, hamna wasiwasi.
Khair inshallah. Haya bwana.
Sasa wewe
Hii na hii moja.
mbali mbali. Ya kwanza ilikuwa ni hii ambayo ilikuwa iko peke yake ya simenti na nondo tani 15. Sasa hii ya gari haikuonyesha, ndio nikarudi, aliporudi ndo akaniandikia hivi kwamba hii ni ya gari. Hizi ni kopi zake hizi.
Sasa zote lazima ziende kwa commissioner.
Hizi hapo za commission.
Yaani unasema zote mbili.
Naona pengine mambo yatakuwa mepesi kwa Abu kutusaidia. Sasa hii na hii. Lakini sasa hii document za gari kufanya photocopy kwa commission.
Zinatakiwa ziende pamoja.
Ndio maana tunaomba bahasha kubwa hii. Alafu zikishakiwa hizi sababu zitakuwa ni mzigo mkubwa, hawezi kuingia humu, ukiwa humu. Inawezekana asubuhi tuzipokee kwenye gari ya leo au gari gani, baada usipokee. Na kama utazungumza na Abu basi Maana si kwa sio jambo zito hili.
Okay.
Ndio mambo yake.
Alaikum salam.
Au unaelewa? Inawezekana fanya photocopy lakini tusifikishe. Lakini kwanza zungumza na Abu ni shida hizi. Hatukuwa na nafasi ya kuzungumza na tule naye.
Mimi juzi nilipozungumza naye, manake ile nilimpigia tukasalimiana, afu vipi gari bwana, nasikia ta gari bwana. Nikamwelezea, nikamwambia sasa hivi tunafuatilia masuala ya kupata barua ya msamaha wa kodi ndio VAT. Ananiambia lakini si ungeangalia kwanza ukajua thamani ya kodi yenyewe ni ngapi, alafu na mtapunguziwa VAT kwa asilimia ngapi. Nikamwambia mimi sijajua ile gari ushuru wake ni shilingi ngapi. Na kuna watu niwaulize labda. Nimejaribu kuulizia bwana, kuja pengine labda hakuna tofauti kubwa. Kwa sababu mara nyingine inaweza kuondolewa asilimia tu fulani tu kutokana na aina ya gari yenyewe ilivyo. Sio kama utaondolewa asilimia 100% kwamba upate chochote. Utoi kodi yoyote. Kwa mujibu wa maelezo yake aliyotoa. Sasa jana nikamwomba bond namba ya Ignatius, lakini akanambia hana. Wala kumuuliza kama alishawahi kusimamia vitu kama hivi yani. Nadhani wao
Bado hao ni wageni mambo kama hayo. Pia sisi muda mrefu wa kupokea. Sisi nimeweka wapi? Namba yake hiyo.
ana zeni kwa. Yes. Sasa
Shamaliza kwa kaandika kwa mkono wake hapo, sio mkono wako na mkono huu si thamani. Au TC hapo.
Watu wa photocopy ile makaratasi yale kwenye internet siku ile. Ngoja tabidi nimpe nao basi photocopy barabara zangu. Unachukua mbili?
Fanya juhudi basi. Zungumza na Abu kama inawezekana.
Tumpigie muda huu.
Bonte kwa safiri au maana alikuwa anasema na hataki na
Sijui. Leo
Ah.
hajaniambia. Vipi? Ilikuwa tukae si tuzungumze kuhusu masuala yetu. Naona
Yaani ndio alikuwa ushauri leo kama ikiwezekana basi kama darasa ivunje au tarawih tusali tuzungumze mimi wewe Mahmudu wote mwingine wote kama nafasi lakini habari ya Habari ya barua kutoka kwa Regional Commissioner ni muhimu tena haraka. Bana jana kumtoa hapa tukazungumza, akaniuliza mmefikia wapi? Nikamwambia sisi tumefikia kwanza tupeleke barua kwa RC. Alafu tufikiria labda tuende kule ardhi tukaonana mkubwa wetu. Sema kule wakubwa wote tunatoa rushwa. Yuko mmoja twa Tony anatoa rushwa. Kwa hiyo hawezi kuwasaidia isipokuwa watajua kwa magari zao zimefichuka, watafuta njia za kuzirudi au watawazungusha zungusha. Lakini kama ni kupeleka barua kwa RC, jambo la maana. RC atachukua hatua. Na nataka na kopi tupeleke kwa katibu mkuu wa wizara, tupeleke TAKUKURU na sehemu nyingine ambayo tukaziona ni afisa usalama wa taifa mkoa, kwa RC, na nyingine kopi kwa Uislamu. Tukaenda angalia wao kama ni kesho asubuhi, asubuhi watu wana usingizi.
Kupata alafu pia kesho siku ya kazi kama hivyo, watu wengine kuwapata.
Maamuzi.
Da. Basi tuangalie kama ni leo tutafanya. Na sijui saa ngapi, sijui kama Bonti yupo.
Mwenyewe atapa kwenye darasa zake kama tutachukua misikiti yetu yote. Kumbe atakutengeneza haki za kuishi. Alaikum salam, bwana wewe kupiga simu upokee bwana, kwa nini? Nimepiga saa 8 kuangalia hapo. Mbona mimi siko hapo? Ah, niambie habari ya shughuli zetu zinakwendaje? Ah, lakini sasa gari kule Mombasa itakaitoke. Eh? Tarehe imeshaingia tangu jana. Ah. Wewe nimekupa document zote unazoea bwana. Ah. Kwa kawaida kuna nafuu ya siku ngapi pale bandarini Mombasa tangu gari kuteremshwa mpaka kuondolewa? Siku 7 unaweza wakaweka nafuu kwanza. Basi haya, fanyeni wito wenu bwana. Ya Horohoro hapo tuangalie vya kufanya. Eh? Haya, barua tumepewa lakini itakuwa ipelekwe Dar es Salaam kwa kamishna. Ah, lakini hakuna tatizo. Muda siku 4 5 hizi tunaweza tukatekeleza habari. Wale Horohoro nao na siku ngapi kwa kuwekwa? Yaani baada hapo na chaji. Lakini siku 21 inakuwa hakuna kuchaji. Haya, kweli.
Namuuliza ushuru. Si Ignatius.
Ah.
Tukwenda kumuuliza gari kama ile ushuru wake bei gani sasa hivi? Simu yangu ina hela pia. Ina hela kidogo. Ya zeni afu na nafuu. Kule Mombasa anasema siku ngapi? Wiki?
Nasema kule wiki itakuwa haitajiwi. Alafu Horohoro siku 20. Baada ya hapo shilingi 20 kila siku.
Salamu alaykum. Salama tu. Naona kuna swali la mwisho lilikuwa bado hatujamalizia hapo bwana. Eti ukiangalia gari kama ile ushuru wake sasa hivi unakuwa ni bei gani?
Lakini kitu kama hicho milioni 1.5, milioni 1 mpaka 700,000, milioni 2. Yaani milioni na 700,000, 800,000, sio? Okay. Basi bwana, ngoja tufuatilie hili jambo kama itawezekana huko, nadhani itawezekana. Itabidi ilipiwe, lakini tuna matumaini makubwa ya kuwezekana inshallah. Haya, shukrani. Sawa basi, nyumbani nimpigie Abu saa hizi